Ongeza makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Nyamabuye, haleluya. Kofi moja. Kuna watu wapigi makofi, niangalizie jirani. Kofi moja, kofi moja, kofi mbili, kofi tatu, shangwe na vigelegele. Basi wakati
Naiomba neema yako mahali nilipotoa, ukajaze neema zaidi. E Bwana Yesu, wewe uliyetakabari sadaka ya Abeli, utakabari sadaka yangu pia. Paza sauti yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi, mwamba wa uzima, mwamba uliopasuka, tumeleta sadaka zetu mbele zako kwa sababu tunajua ni Mungu.
Kwa majina naitwa Fredrick Makapo. Bwana asifiwe sana. Ni mchungaji mwenyeji wa mahali hapa, lakini kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa sana. Yaani hii siku ni siku kubwa ambayo siwezi kuisahau. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila aliyeitwa na Bwana ana hatua zake. Inakuwa kama mtu aliyechumbia, anatoa mahari, baadaye anafunga ndoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku ya leo naona ni kama harusi yangu. Ni siku ambayo inafungua milango ya kuwekwa wakfu kwa Bwana, kwa maana ya kwamba unaapa hadi kufa unamtumikia Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu nisiwe na maneno mengi kwa sababu ya muda. Ninaenda kufanya utambulisho, lakini utambulisho huu twende kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ili tumkaribishe andaye husika na jambo hili, baba yetu askofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kama kuna maiki, ningeomba nianze na alioambatana nao ambao ni wazee wa kanisa upande wa kina mama, wajitambulishe moja moja kwa dakika moja, kisha tamalizia. Lakini pia mahali pale kuna ataanza na mama askofu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Haleluya mkutano. Makofi kwa mfalme Yesu. Makofi kwa mfalme Yesu wetu. Yesu wetu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Tumaini Frederick Musa. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimekuja na mume wangu ambaye ni Baraka Mayunga. Nampenda mume wangu. Makofi kwa mfalme Yesu. Tumetokea Kigoma mjini, kanisa Sayuni Masanga, tunawapenda.
Sijasikia makofi kwa mama askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beatrice Lameki, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Pentekoste Sayuni Masanga. Karibuni kwetu Kigoma. Pia ni mwana maombi, ni mhudumu wa mahali pale. Karibuni wote, tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Teresa Ernest. Mimi ni mhudumu wa mahali pale Sayuni Masanga, ni daktari wa mbinguni. Karibuni sana muhudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwa majina yangu naitwa Francoise Peresi. Mimi ni mzee wa kanisa, pia ni mhudumu katika kanisa letu la Sayuni Masanga. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwa majina naitwa Sofia Joeli, na mimi namshukuru Mungu niko mahali hapa na wapenda.
Amen.
Natokea kanisa la Sayuni, ni mhudumu.
Amen.
Karibuni Masanga.
Amen.
Haleluya! Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Nekoda Ekonia, ni mhudumu, nampenda Yesu, ni mzee wa kanisa. Karibuni sana Masanga, mbarikiwe sana mkutano. Amena.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Odesi Faresi, mimi ni mama mchungaji, pia nimekuja na baba hapa, pia na washirika. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika utambulisho kumechangamana wachungaji waliofika mahali hapa, makanisa jirani, makanisa mbalimbali na wenyeji wa kanisa la Sayuni Pentekoste Kigoma. Kwa hiyo kwenye utambulisho kutakuwa na mchanganyiko. Hawa wote si kwamba ndio wametoka huko, kuna wageni pia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda wanajitambulisha wote. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa jina naitwa Zera Andrea, ni mtumishi pale Sayuni, pia ni mwana maombi. Amena.
Na amani, nyosha mkono wako juu, vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Na mimi bila kupoteza muda, naomba nijitambulishe kama ambavyo mchungaji amesema. Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Oscar, nachunga kanisa la Pentekoste Samaria, liko jirani tu na mtumishi wa Mungu hapa.
Haleluya.
Tumekuja kumtia moyo mpaka kieleweke.
Haleluya. Barikiwa sana.
Haleluya! Asante sana mchungaji, nashukuru sana.
Barikiwa sana mchungaji Oscar.
Amen.
Barikiwa. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kabla ya kujitambulisha niseme wokovu ni lazima na wala sio hiari.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna mtu anaweza kufikiri wokovu ni hiari, ni lazima na wala sio hiari. Kwa leo sikia injili na uokoke.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Martin Daniel, lakini pia ni mchungaji na mwombezi. Mungu akubariki.
Haleluya. Huyo ni mchungaji Martin Daniel, lakini pia ni jirani yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Leonidas Pierre, mimi ni mhudumu kanisa la Sayuni. Amen.
Amen. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mkutano.
Amen.
Majina yangu ni Nkwabi Mayunga Ganashi, ni mzee wa kanisa, ni kikundi cha maombezi nahusika hapo, lakini pia ni mwimbaji binafsi. Ukiingia kwenye YouTube andika Nkwabi Mayunga, anza na NKW, utapata nyimbo zangu.
Amen.
Asante.
Haleluya.
Edward Ngisho, mzee wa kanisa la Sayuni Kigoma.
Barikiwa sana mzee Edward.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Alberto Mikaeli, ni mzee wa kanisa Sayuni Masanga.
Haleluya.
Bwana asifiwe mkutano. Bwana asifiwe tena. Nayo furaha, nayo amani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina naitwa Venus Ibrahim, ni mzee wa kanisa la Sayuni Pentecost Church Tanzania.
Haleluya. Twende mlima wa Bwana Sayuni.
Haleluya.
Tufuate majibu yake.
Dastani Brighton, mshirika wa Sayuni Masanga.
Haleluya. Barikiwa sana.
Haleluya, haleluya. Tusalimiane namna hii. Amen. Mimi kwa majina naitwa Richard Edward, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Sayuni pale Masanga, na pia ni mwana maombi pale katika kanisa la Sayuni Masanga. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ishimwe.
Ishimwe cyane.
Amina.
Kwa majina naitwa Matokeo Sadiki, nashiriki katika kanisa FPC Mgandazi. Amina. Karibuni sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Makutano, haleluya.
Amen.
Basi mmoja namshukuru Mungu aliyetufikisha mahali hapa sote tukiwa wazima, lakini pia namshukuru Mchungaji Fredrick Makato kwa mwaliko wake.
Barikiwa sana. Haleluya.
Basi kwa majina mimi naitwa Musa Felix Simoni, ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste Galilaya.
Haleluya.
Tuko jirani yake hapo juu kidogo.
Amen. Amina.
Sikuja peke yangu, nimekuja na kwaya. Ile kwaya na kuna watoto wameimba sana kweli, New Life Galilaya. Niombe walipo wapunge mkono namna hii.
Haleluya.
Amen. Basi neno la Mungu abariki sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Haleluya.
Naitwa Mchungaji Esron Wilson, niko hapa nyuma hapa FPC Mgandazi, niko hapa nyuma kidogo hapa, na mimi sikuja peke yangu, nimekuja kwaya Ushindi.
Barikiwa sana Yesu. Haleluya.
Kwaya Ushindi, nyosheni mkono.
Haleluya.
Haleluya.
Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Edward James. Karibuni sana Sayuni Kigoma.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi itifaki imezingatiwa. Naomba zilipo kwaya za Sayuni Pentekosti wasimame wanyoshe mkono. Kwaya zote za Sayuni, nyosha mkono waone. Hao ni fire, ni moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba waumini wote wa Sayuni kutokea Kigoma Masanga wanyoshe mkono umma huu mahali walipo.
Piga kelele, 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 kelele.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawaomba basi mashemasi, wahudumu wa Sayuni mlipo na makatibu na waona kule sijawaruka. Karibuni mbarikiwe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ilivyo taratibu, nimezingatia itifaki. Sasa naomba niwasimamishe watu wafuatao moja baada ya mwingine. Nitawapa dakika tano tano waseme na watu wao, maana watu hao ni viongozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu hao ni viongozi. Kisha atasimamishwa kiongozi wa mwisho mkuu wa ngazi yetu ya kiimani kwa mahali hapa, atasema neno juu ya mkutano huu kwenu nyie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi naomba nimsimamishe. Kabla yote tulifanya mwaliko kwa mkuu wa wilaya, amepata udhuru kupiga simu, na mwakilishi wake pia aliweza kutupigia simu, kuna mambo ya dharura, lakini tuna viongozi mbalimbali katika kata pia tutawasimamisha. Naomba nianze na mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahali hapa aseme jambo na nyie, kisha atafuata mheshimiwa diwani wa kata ya Nyasha. Karibu, karibu sana kiongozi.
Mkutano, haleluya, haleluya. Kama unampenda Yesu inua mikono juu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa kibali kwa muda huu kuwepo katika viwanja hivi tukimtukuza na kumwimbia Mungu wetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nijitambulishe kwa wale wageni na wale wenyeji. Kwa majina naitwa Ali Juma Ramadhani Kabinga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kumbanga, ambapo viwanja hivi vipo ndani ya mtaa huu.
Amen. Haleluya.
Kwa wale wageni, karibuni sana.
Amen.
Baada ya kujitambulisha, naomba niongee na mkutano. Kwa wale wageni, naomba niwaambie, ninayeongea hapa ndiyo mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika mtaa huu na katika eneo hili. Hivyo niwahakikishie amani na utulivu ipo vizuri.
Amen.
Karibuni sana.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Baada ya hilo, naomba nimshukuru sana Mchungaji Makapo kwa mwaliko wake na Baba Askofu wa jimbo zima la Kigoma. Na washukuru sana na wale wote ambao waliambatana na msafara huu.
Amen. Amen.
Karibuni sana. Hii ndiyo Kasulu, hii ndiyo Kumbanga aka Nyamabuye.
Hallelujah.
Nadhani mmeiona jiografia yake imekaa vizuri, ardhi yake ipo safi, uoto wa asili bado tunao. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana mje kuwekeza. Viwanja ni bei rahisi, havina shida. Na kwa wale vijana, mabinti tunao, njooni muoe, kanisa letu lijae.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hivyo hiyo ndiyo Kumbanga. Hakika leo nina furaha kwa sababu katika mtaa wangu huu leo nimealikwa, ninazindua kanisa la 15.
Hallelujah.
Kanisa la 15.
Amen.
Hivyo inaonekana ni mtaa wenye baraka, amani na utulivu.
Amen.
Hivyo nikushukuru sana. Baada ya kuzungumza hayo machache, Mungu awabariki kwa siku zote hizi tatu, nitakuwa pamoja na nyie. Hivyo karibu sana.
Makofi kwa mwenyekiti, makofi na vigeregere.
Nimeambatana na kiongozi wangu diwani au mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, kwa kifupi Kamaka. Naomba nimkaribishe na yeye aweze kuongea machache katika mkutano huu. Kiongozi, karibu sana.
Makofi kwa diwani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano.
Amina.
Mheshimiwa Baba Askofu, Baba Mchungaji, Mchungaji Makapo, Mheshimiwa sana sana mkutano, waimbaji, itifaki ikiwa imezingatiwa, mimi nimesimama hapa sana kwa ajili ya shukrani. Kama kanisa linakuwa kanisa la 15 kwa mtaa mmoja, sio jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nikushukuru sana kwa kunialika nami kuhudhuria hapa. Shetani alitaka kujiingiza kidogo tangu asubuhi, basi afya kidogo ikatetereka. Basi nimekimbia hospitali, lakini nimepitiliza moja kwa moja bila kupita hata nyumbani, ili nije kushiriki baraka za Mungu zilizoko kwenye mkutano huu.
Amina, amina, amina. Amen. Hallelujah.
Nilitaka kusema machache kabla ya hapo. Baba, ninakumbuka Ijumaa iliyopita, miongoni mwa watu wanaonitia moyo sana ni pamoja na Baba Mchungaji Makapo. Ijumaa tulikuwa naye, niliita wote wakuu wa taasisi za kidini, baba wachungaji na mashehe, naye ni miongoni mwa watu waliokuwepo, na kuna mambo kadhaa ambayo aliniachia, lakini miongoni mwa mambo aliyoniachia ni pamoja na kuona kama mnavyoweza kuona eneo hili na maeneo haya, kata hii amini ya mtaa huu wa Kumbanga, hasa eneo la Nyamabuye bado lina uhitaji mkubwa wa barabara, linahitaji umeme na linahitaji maji.
Amen. Amen.
Baba, nilikusikia katika hilo, na hata jana Alhamisi nilikuwa na mkurugenzi meneja wa TARURA, basi tumeongea na namna pekee ambavyo tutaweza kujali sana maeneo haya.
Hallelujah.
Mkutano oye!
Amen. Makofi kwa diwani.
Jamani,
Maendeleo yanakuja, makofi.
mimi
Barabara, umeme, maji vinakuja.
niwashukuru sana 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 sana. Na mtu apandaye maeneo ya kuabudia makanisa, basi tunatamani tuone kama makanisa yanaongezeka kwa kiwango kikubwa.
Amen.
Kuliko je, ningejisifia nini mimi kama vingeongezeka vilabu vya pombe ambavyo ndio hivi vingekuja kuharibu watoto, vingekuja kuiharibu jamii yetu ya Nyasha. Lakini uwepo wa kanisa, basi tutaona ustawi mzuri wa watoto wetu, tutaona ustawi mkubwa wa jamii yetu, jamii ambayo haitupi sisi serikali kutumia nguvu katika vitu vyovyote tunavyovihitaji.
Haleluya. Haleluya.
Na mimi ni kuahidi Baba, hapa mmenipa deni, nitakuja tena.
Karibu sana.
Nitakuja aidha kwa kuabudu, kushiriki ibada au kwa shughuli yoyote ya kimaendeleo.
Karibu sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Na kwa sababu kanisa ndo linaanza, Baba, najua kutakuwa na ujenzi.
Amina na maendeleo.
Na ujenzi utakapoanza, Baba, na mimi naomba mkono wangu uwemo.
Amen. Haleluya, makofi kwa diwani, makofi kwa diwani. Haleluya.
Nitachangia mifuko miwili ya simenti ujenzi utakapoanza.
Amina, amina, haleluya.
Asante sana, asante sana.
Makofi kwa diwani. Barikiwe sana kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kila aliyeitwa na Mungu, aidha awe mkubwa sana, umemjua ama humjui, atakuja kama sisimizi kabla hajawa kama nani ngamia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwepo Bwana Yesu, wengine wakamwita seremala, wengine wakamwita mtoto wa Yusufu, wengine hafai, wengine wakamtema mate, lakini muda wake ulipofika nuru iliangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nuru haikuangaza mpaka pale alipopakwa mafuta kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, kwa maana ya kubatizwa na Yohana Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni itifaki za kimungu, hata ufanyeje, Mungu atatengeneza njia pasipo na njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niliitwa, siwezi kusema mengi, maana kila mmoja ana yake ya moyoni, ana wito wake. Nilipokutana na Mungu hakuwepo mtu yoyote, yaani hata mke wangu wala mtoto hajui magumu niliyoyapitia au agano nililopita naye, hakika hakuna anayeweza kutambua, bali isipokuwa Bwana mwenyewe. Na muda ulipofika niliitika, japokuwa haikuwa rahisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haikuwa na namna, kwa sababu huwezi kumpinga muumba wako, vinginevyo unatafuta laana. Hata ukapata mabilioni utakufa maskini kama ombaomba, maana hakuna cheo kikubwa na thawabu kubwa kama kumtumikia Mungu. Pata urais, pata uwaziri, pata ufalme, lakini utatamani usimame madhabahuni kwa Bwana ni thawabu ya mwisho, japokuwa ina vita kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi nilianza huduma hii kwa ugumu, na muda wangu ulipofika niliitwa kule na kule, nilimuomba Mungu, nikamsihi Mungu kama zilivyo taratibu. Unapotaka kuwa mtumishi lazima uwe na baba wa kiroho, kwa maana ya mtu atakayepeleka jina lako kwa mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kibali cha Mungu nilimuomba sana, nami nilipata baba ambaye yuko hapa. Yeye ndiye Yohana wangu Mbatizaji. Na sitaweza kumsahau maisha yangu yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Labda kwa kifupi niseme kwamba huu ndio wakati ambapo mimi naenda kupakwa mafuta na kuwekwa wakfu. Niliitwa na makanisa mengi nikasita, nilitumika na wengi nikaomba, lakini sikukubali kuwekwa wakfu mpaka niseme na Bwana. Sasa Bwana amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa wale waliosema mbona tunamuona mchungaji Makapo na kanisa, au yeye ndio askofu, au kwa kanisa ni kwa kake, maneno mengi yanaongelewa, mambo na huku na huku, lakini mimi namtukuza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua mtumishi yote akitaka kuwa imara bila kupigwa mawe, huyo sio mtumishi. Mimi nawapenda wanaoniponda mawe, tena atakuwa chukua kijiwe kikubwa, ponda kabisa kama na kanyaga. Yale ndio mafuta yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa ninapenda kuwatangazia umma huu na Wakristo wote na serikali ya kwamba ninaye baba wa kiroho ambaye yeye ndiye leo hii kuanzia leo mpaka siku atakaponitia mafuta ndiye aliyepewa dhamana na Mungu Kuniweka wakfu madhabahuni kwa Bwana, nami nitaapa milele mpaka kufa. Yaani hata kwa matrilioni, hata kwa mabilioni, hata kwa vishawishi, hata kwa neno, maana nimeacha vingi. Sasa hivi ningekuwa bilionea mkubwa, lakini niko chini ya miguu ya Bwana. Nimekuwa kama kasisimizi fulani, lakini naamini Bwana aliye mbinguni hatoniacha. Haleluya. Hey, maana unaweza kumiliki mandege, magorofa, maneno utaviacha tu ndugu yangu. Sulemani yuko wapi? Bilionea, trilionea wa kwanza wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini nikikuombea mtu mmoja ukipona, nikikufundisha ukiokoka, sababu yangu ni kubwa kuliko matrilioni. Bwana asifiwe sana. Ama tukimwaga mamilioni kwa ajili ya roho za watu, ajuaye ni Mungu. Wewe utasema wanapoteza muda, wanatawanya, wanafanyaje, tutakutana mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nisiseme mengi. Sasa naomba nimsimamishe, nimwinue baba askofu aseme na watu wake, aseme na Wakristo, aseme na umma huu, na alitambulishe kanisa lake, maana yeye ndiye kapeleka jina langu kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anafahamu uwepo wangu hapa. Akifahamu mkuu wa wilaya, ujue kwamba na Samia ana idadi na orodha ya wachungaji na namba za simu wanazo. Bwana sifiwe sana. Karibu baba askofu, useme na watu wako. Naomba watu wote msimame, makofi kwa askofu. Askofu ni mtu anayeheshimiwa, amepewa dhamana na rais wako. Samia angekuwa hapo usingekaa. Tunaomba tusimame, makofi kwa askofu. Karibu baba.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upunge mkono namna hii, alafu mshangilie Bwana kama utashangilia tena. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu. Amen. Amen. Okay. Kwa sababu nimepewa nafasi ya kuzungumza na wewe kidogo, nitaomba nitumie nafasi hii kwanza kujitambulisha majina. Majina yangu naitwa Baraka Mayunga Ganashi, ni askofu, wenzetu wanasema ni archbishop, ndio askofu tena mwanzilishi wa taifa wa
Haleluya. Makofi na vigelegele.
kanisa la Sayuni Pentecoste Church of Tanzania. Tuna maono makubwa ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Lakini pia naomba nishukuru viongozi wa serikali yetu. Kwa kweli tunawapenda na tunawaheshimu kwa sababu tunaona upendo wenu sana.
Amen. Haleluya.
Tulipoandika barua kwa mkuu wa wilaya na viongozi wote, barua zetu zilijibiwa kwa wakati. Tulipoandika kwamba tunahitaji kufanya uzinduzi hapa, tena kwa haraka kabisa.
Haleluya.
Ikanikumbusha wakati tunasajili, tulianza huduma hii kwa maelekezo ya Mungu, lakini bado tukaanza mchakato wa kusajili. Kilichotokea ndicho kilichotokea wakati huo pia. Miaka ambayo wengine wanaifanya kupewa usajili, sisi kwetu ilikuwa tofauti, tulipewa kwa wakati. Kwa hiyo tuliona ushirikiano wa serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tuliona upendo na ushirika mzuri sana, na hata sasa tunaendelea kuona upendo wenu. Tunapokuwa mahali hapa, halafu tunapotaka sapota kwa serikali yetu, nayo isisite kutusapoti, sisi tunajisikia amani na furaha.
Haleluya. Amen.
Sante kwa ajili ya mwenyekiti, sante kwa ajili ya diwani, sante kwa ajili ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Kamati zote za ulinzi na usalama, ngazi za kata, kijiji, tarafa, wilaya, mkoa mpaka nchi yetu. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Amen.
Sisi tunawaombea sana, Mungu awabariki. Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha kama mlivyozungumza kwamba mnafurahi mnapoona makanisa yanafunguliwa. Hata sisi tunafurahi tunapoona tunapata vibali vya kufungua makanisa.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu.
Haleluya.
Salamu zetu za shukurani tufikishie kwa viongozi wote, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kamati zote za ulinzi na usalama, na hata kwa rais wetu, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya injili yenye amani.
Kabisa.
Nimetembea nchi nyingi, kuna sehemu nyingine unasimama madhabahuni namna hii, alafu nashangaa ile eneo limezingirwa na maaskari. Sisi kwetu bado tunamshukuru Mungu. Kuna mahali nilienda, nilikuwa na mkutano kama wa siku 5. Ile siku ya mwisho kama saa 4 nilishangaa kuna maaskari zaidi hata ya 200 na wote wana bunduki. Kwangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu sijazoea mambo hayo, lakini ilinifundisha kitu kwamba amani ndio kitu cha muhimu sana.
Amen.
Kwa hata sisi tunafurahi tunapoona nchi yetu ina amani, inatufanya tuhubiri injili kwa amani pia. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu.
Amen.
Baada ya kusema hayo, niombe nishukuru viongozi wote wa madini na madhehebu kwa ushirikiano mlionao ambao leo tu siku ya kwanza tumeuona. Kuna sehemu nyingine unaweza kwenda kuzindua kanisa halafu sipate viongozi wa kanisa lingine, wanapeana sumu, sifanye hivyo. Lakini nimeona ushirika mzuri maeneo haya.
Amen.
Tuwaombee Mungu awabariki sana na ushirika uendelee.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tukiwa na umoja tutalitangaza jina la Yesu na watu watakuwa na amani ya kutosha, lakini pia mbingu zitatubariki.
Amen. Hallelujah.
Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu.
Amen. Amen.
Niombe kushukuru kwaya zote, wageni na wenyeji na hata wenyeji ambao wanaishi mazingira haya. Tunaamini kama msingelikuwa na upendo hata mchungaji asingeweza kuendelea hapa, angekutana na misukosuko mingi. Kuna mahali pengi ambapo tumeenda, mtu akianzisha kanisa watu wanachoma moto, wanachoma moto, naanza tena wanachoma moto. Lakini tukiona ustawi na kwa ushuhuda wa viongozi kwamba kwa eneo hili ni kanisa la 15, acha tuwashukuru wenyeji wote. Kule kwetu tunasema wananzengo, wananzengo wote wa mahali hapa, Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu.
Hallelujah. Amen.
Lakini pia tunashukuru wanasayuni wote kwa utayari wa huduma hii. Mungu awabariki sana. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Naomba kuzungumza neno hili. Ni nini kilichotuvutia sana kuwepo hapa? Mtumishi wa Mungu mchungaji amezungumza kidogo habari ya ushuhuda wake. Aliponitafuta nahisi kwa mara ya kwanza nilikuwa Uganda, alinipigia simu akanieleza haja ya moyo wake. Tulipoongea tu siku ya kwanza, Bwana akasema na mimi kwamba huyo ndiye.
Amen. Makofi na vigelegele.
Lakini pia ana ushuhuda ambao umetaka kufanana na maisha yangu kiuhalisia.
Amen.
Na hiyo pia ilichochea hata Mungu aliponisemesha kutokuwa na mashaka. Kwa nini tunaamini mapito ya mtu?
Yanaweza kumfanya kuwa mtu bora zaidi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wenzetu maofisini, unapoomba kazi, wao wanataka kujua CV zako, wanataka kujua uzoefu wako. Ni kweli una certificate, una vyeti, una nini, wewe ni daktari, lakini wengine wanataka wajue hata kama ni daktari ulifanya kazi wapi. Sasa wakati ananieleza habari ya mambo ambayo ameyapitia, nikakumbuka mahali ambako Mungu alikonipitisha, na nikamwambia kabisa, wewe ni pacha wangu. Haleluya.
Amen.
Wakati ananieleza, Bwana ananikumbusha kabla ya kuanzisha kanisa hili, huduma hii, nimekuwa mfanyabiashara wa China, Uturuki, Hong Kong, Bangkok. Kwa nchi za Afrika ni nchi chache ambazo sikukanyaga, lakini pia kwa nchi za wenzetu nimefanya biashara na zaidi ya nchi 7.
Amen.
Nilifungua kampuni, nilipata makampuni China waliotengeneza vitu kwa jina langu, kwa nembo yangu, kwa namba ya simu ambayo naitumia mpaka leo, kwa address email ambayo bado naitumia mpaka leo. Kwa mimi nilianza kuona kama maisha yako huko. Lakini pia nikueleze ukweli, hakuna safari nimewahi kufanya nikapata chini ya faida ya milioni 30. Na nilisafiri karibia kila miezi miwili, mwezi mmoja wa kusubiri mizigo, mwezi mmoja wa kukusanya, kila miezi miwili. Sasa wakati Mungu ananisemesha nimtumikie, nilianza kuangalia sasa mimi Mungu umenifungulia milango, umenipa neema, nimefanya biashara na nchi zetu za kimataifa, umenipa magari, umenipa vitu gani, umenipa nini. Nani atakaye nielewa kwamba siendi China nianze kuweka kwenye matumizi kwamba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu ilikuwa ngumu sana, na niliona kama nakwenda kupoteza vision, kwa sababu nilikuwa na maono makubwa, halafu nahisi kama ndoto zinaenda kupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiuliza maswali, leo naweza kuongea na waziri yeyote na yeye anaweza kunitafuta. Sasa naenda kwenye mambo ya makanisa, tutatafutana nao kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi ilikuwa tabu. Hakuna wakati nimewahi kuteseka kama wakati wa kutoka kwenye biashara niingie kuone kumtumikia Mungu. Sidhani kama nilikuwa napata usingizi. Na hata wakati mwingine nilikuwa nikipata usingizi masaa mawili imetosha. Nikijishtua sipati usingizi tena. Ninawaza baada ya hapo maisha yangu yatakuwaje. Lakini kwa sababu Mungu alikusudia kuokoa roho nyingi kuliko hata ambao ningewasaidia kibiashara, Mungu akaniambia kwa namna yoyote utanitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kwenda sana huko kwa sababu ya muda wetu. Nini kilichotokea? Kwa nini nazungumza haya? Wakati nazungumza na mtumishi wa Mungu alinipitisha kidogo. Maana baada kwa nimetoka, Bwana nimwambie utakuja nyumbani tuonane pia na viongozi wa kanisa tuzungumze. Wakati ananieleza mambo ambayo ameyapitia, niliona kama ananidunga sindano ndani ya moyo wangu. Kama sijasahau, amekaa Uingereza miaka mingapi?
Miaka 18.
Amekaa Uingereza miaka 18. Nataka nikuoneshe Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tukikosa muda wa kutosha wa kuhubiri na kufanya maombezi leo, lakini hii nayo inatosha, maana unapopata ushuhuda pia inaweza kukuondoa mahali kupeleka mahali pengine. Kwa nini?
Amen.
Nimekutana na matajiri wengi na wasomi wengi, ukiwahubiri habari za ufalme wa Mungu wanakuambia hatuwezi kufanya kazi hizo kwa sababu hazitufanani.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Wakati mwingine mtu unapomweleza level uliyokuwa nayo anaelewa. Na nimeona watu wengi wamempokea Yesu.
Amen.
Nimekutana na matajiri wengi, hata tajiri mmoja ambaye ameanzisha kiwanda cha simenti Dodoma, sitamtaja, na wenzetu wanajua. Ni mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo sana. Yule ni asili ya Burundi, ni tajiri, ni trillionaire. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati alikuwa anasema naidai serikali trilioni 4. Ni tajiri. Lakini nashukuru Mungu, siku tumekutana naye, nimealikwa kufanya mkutano Bujumbura. Aligaragara kwenye vumbi kama hiyo, kila mtu akawa anashangaa, yule ana ulinzi kama rais. Tulipomaliza huduma aliniambia, mtumishi, umenitibu moyo, lakini najisikia kumpenda Mungu mpaka maisha yangu yote.
Amen.
Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi wanaamini wanaomtumikia Mungu lazima wawe wajinga wajinga, wawe maskini. Ndio maana hata mtu ukimhubiri amtumikie Mungu akiwa na elimu, anakupa sababu nyingi. Ukimhubiri mtu tajiri anakupa sababu nyingi. Sivyo ilivyo. Mtumishi wa Mungu amekaa Uingereza miaka 18 na akisomea mambo ya madini, alimaliza akafanya kazi huko, Mungu akamrudisha. Amekaa Dar es Salaam kama miaka mingapi sijui, akawa na ajira ambayo inatakiwa alipwe milioni 4 kila mwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo akisema yeye hana uwezo wa kusema. Tuseme Mungu akimwambia nakupa likizo ya miaka 3 kaombe kazi, mshahara wake milioni 4.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu anafanya vile anavyokusudia, na pengine kwa sababu ya kusudi maalum, leo unaweza usijue kusudi la Mungu, lakini kesho unaweza kufahamu.
Hallelujah.
Amemtoa huko, anamwambia unitumikie. Amempitisha kwenye mambo magumu sana ambayo sasa hatuwezi kueleza, tutaishi hayo hayo, lakini tutaendelea kuelezana. Ninachotaka kuzungumza mpaka hapa alipo ni unyenyekevu uliotokana na mkono wa Bwana.
Hallelujah.
Nataka kuzungumza kitu gani? Mungu atakupeleka mbali zaidi.
Amen.
Hajawahi kutunyang'anya ili haribu maisha yetu.
Hallelujah.
Anaweza kuchukua kwa wakati ili atutengeneze. Alafu anasema nitarudisha mara 100 hapa chini ya jua, alafu na mbinguni uzima wa.
Hallelujah. Milele.
Kwa hiyo sisi tuna amani na furaha kwa sababu hapa chini ya jua tunamtumikia Mungu na tunaamini kupokea mara 100, alafu tunasubiri uzima wa milele.
Hallelujah.
Makofi na geregere kwa mfalme Yesu.
Hallelujah.
Ninayo furaha kubwa sana kuwepo hapa.
Asante sana.
Niwashukuru watu wote hapa. Tutakuwa na kazi mbili tofauti. Kazi ya kwanza itakuwa kuhubiri Injili ili watu waokoke.
Amen.
Lakini bado kazi ya pili tutakuwa na kazi ya kuzindua kanisa na kuiweka wakfu kiroho, lakini pia kumpaka mafuta mtumishi wa Mungu ili aichape Injili.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa sababu ya muda unaenda mbio, natamani niendelee kuongea. Mungu awabariki sana. Niombe kila mmoja ainue mikono yake namna hii.
Asante sana Baba.
Niombe usimame. Niombe usimame. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu, umenileta mahali hapa,
Bwana Yesu. Umenileta mahali hapa.
unayo sababu, una kusudi tena lililo jema kuliko mimi nilivyotarajia.
Unaweza. Una kusudi. Tena lililo jema. Kwa mimi nilivyotarajia.
Naiomba neema yako siku tatu hizi ikiwa kwenye viwanja hivi,
Naiomba neema yako siku tatu hizi kwa kwenye chakesi.
naomba uniponye kiroho na kimwili, naomba unifanikishe.
Naomba niponye. Roho na kimwili. Naomba nifanikishe.
Utafungua vifungo vyote na kila nguvu ya kichawi iliyotenda kazi juu ya maisha yangu haitanimiliki tena.
Fungua vifungo vyote. Kila nguvu za kichawi.
Kila roho ya uharibifu iliyotenda kazi katika ulimwengu wa siri na hata katika ulimwengu wa wazi, Ee Bwana, utabadilisha maisha yangu, utatangaza neema yako. Sante kwa kuwa ni Kristo Bwana wetu. Baba, katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi, tuko mahali hapa, umetuleta mahali hapa, unayo makusudi yale tunayoyaona na kuyafahamu na yale ambayo hatuyajui wala kuyatafakari. Wewe ujuaye mwisho kabla ya mwanzo, ulijua siku ya leo. Karosha neema yako na mkono wako wenye nguvu. Wacha tuziambie mbingu zitande mahali hapa, weza nguvu zako vikatawale mahali hapa. Tangu tulipokanyaga mahali hapa tukaone neema yako. Tuko mahali hapa, viongozi wa dini, waumini na viongozi wa serikali, kwa jina la Yesu tunatamka kwenye ardhi hii neema yako na mkono wako, maana tunajua unaenda kuponya, unaenda kufunga, unaenda kutangaza neema. Walioshushwa chini utawainua tena, tatangaza utukufu. Kuna wale walionewa bila sababu, kwa sababu wewe Bwana sema nimekuja kuwatoa watu magerezani. Utawatoa watu magerezani katika jina la Yesu. Kuna watu wanatamani wainuliwe, lakini shetani amewanyamazisha. Kuna watu wanatamani huduma zao zipake mafuta, lakini wachawi walizinyamazisha, utazifungua. Kuna watu wanatamani watajirishwe, lakini bado shetani anawaambia wewe uko kijijini. Wakati Torati 24 umesema nitaziamuru baraka mkiwa mijini, mkiwa vijijini, hata maporini, nitaziamuru neema zitawafuata katika jina la Yesu. Tumekanyaga hapa ili wainue watu wako, tumekanyaga hapa ili utangaze baraka, tumekanyaga mahali hapo inue huduma za watu, tumekanyaga mahali hapo utangaze utajiri, tumekanyaga maana Bwana umesema chini ya jua mara 100 na hata mbinguni uzima wa milele. Kumbe hata yule ambaye alikuwa na mlo mmoja anaweza kuwa na milo mitatu hata zaidi, akasaza na kawa na akiba. Watu wanaweza kuinuliwa wakashuhudia utukufu wako, kwamba mkutano wa tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 2026 tulikutana na Bwana, ukakutana nao kama ulivyokutana nao, ni katika jina la Yesu. Ninakuamini Bwana, unatajirisha, unafanikisha. Tunahitaji kuiona neema yako. Acha Bwana ututembelee, hata kuzimu ijue kama tuko hapa ili kuharibu vitu vyao, katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako na ikamata anga hii. Najua kuna washiriki na kuna wachawi wamekamata anga hii, na kamata anga hii itakombolewa kwa damu ya Yesu. Ulisema popote mtakapokanyaga nitatangaza neema. Anga hii naitoa mikononi mwa wachawi, washiriki na roho chafu na kila hata ingekuwa kuna uwekezaji kutoka kuzimu, katika jina la Yesu hii ardhi ikaponywe, ikatapike maisha ya watu, ikatapike barabara shatayaka rabosh. Hakuna mchawi atakayetawala kwenye ardhi hii. Hakuna mchawi atakayetawala kwenye ardhi. Raba shatayaka. Hata ingekuwa kuna mchawi Kongoni, Yesu umeshuka mahali hapo uliye Kongoni wa Makongoni, Lion of Judah, raba shatayaka yende uliye ketro kuria bosh. Ili neema, hii neema ikatawale, hii neema ikatawale, hii ardhi tunaiweka wakfu. Raba shatayaka. Malaika wapeane zamu kutawala mahali hapa. Wale Yakobo waliowaona wakipanda na kushuka kama ngazi, kuanzia sasa waanze kupanda na kushuka mahali hapa. Yes, karosha. Hii ardhi itawakataa wachawi wa mahali hapa. Rabosha tayaka. Naomba uzunguke uwanja wote, tembea kadri utakavyoweza. Bwana ananiambia tuzunguke eneo lote, nenda hadi kule kote, nenda kokote, lakini eneo lote hili nenda popote, Nendeni kokote, mpaka kote huko mahali ambapo nyayo zako zinakanyaga, uamini kuna neema ya Bwana, kuna nguvu ya Mungu, uamini kuna utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Umetuleta kwa ajili ya kazi maalum mahali hapa, umetuleta kwa ajili ya kazi maalum mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana, tumekuja machoni pako, tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunainyunyiza damu yako Bwana, tunatamka wingu lako na mkono wako ajabu katika jina la Yesu aliye Bwana wetu Mwokozi wa ulimwengu. Tumekuja kutangaza utawala wa kifalme kutoka mbinguni. Tumekuja kuitangaza damu ya Yesu mahali hapa katika jina la Yesu. Tumekuja kutangaza ufalme uliopatikana Golgotha kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Hakuna mchawi atakaye kanyaga hapa akawanga. Hakuna mchawi atakaye kanyaga hapa akafanya chochote. Hakuna mchawi atakaye kanyaga hapa akafanya lolote. Hakuna mshirikina atakaye kanyaga hapa akaharibu mkutano. Hakuna chochote kitakachofanyika mahali hapa na watu wa giza wakafanikiwa. Kwa mamlaka niliyopewa, ninaitamka neema yako na mkono wako Bwana. Ninaita wingu lako, ninaita nguvu yako Kristo aliye Bwana wetu. Ndivyo ulivyomwambia Joshua kwamba kwa miguu yenu na kwa mikono yenu nitatangaza neema. Nami nimekuja mbele za uso wako Bwana, tumekuja machoni pako, mfalme wa uzima. Tunaita neema ya Roho Mtakatifu, tunaita nguvu yako. Wagonjwa watakapokanyaga hapo wakapokea uzima. Ninajua kuna watu wana rufaa za Muhimbili Bugando, najua kuna watu wana rufaa za India. Bwana, tumekuja kutangaza wewe ambaye ni zaidi ya Bugando, ambaye ni zaidi ya Nyamasabu, ambaye ni zaidi ya Maweni, ambaye ni zaidi ya Muhimbili, ambaye ni zaidi ya madaktari bingwa, kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Wewe unayesema umekuja kuwafungua watu waliofungwa na hata wale walioko magerezani wakatoka. Kuna watu wako kwenye magereza ya kichawi, kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi, ukawaweka huru, tuione neema yako. Ninaita mkono wako wenye nguvu na wa ajabu, Kristo aliye Bwana wetu. Yeyote atakayekanyaga hapo kafungue maisha yake. Yeyote atakayekanyaga hapa siku tatu ukatangaza baraka zako juu yake. Kila vifungo vilivyotengenezwa juu yake vikanyamaze. Kila namna ya laana iliyotamkwa juu yake ikanyamaze. Kila namna ya viapo vilivyofanyika juu yake vikaondolewe. Kila namna ya hatia iliyohesabiwa juu yake ikanyamaze katika jina la Yesu. Kwa mafuta ya kuhani Bwana na kinabii, ninaitamkia ardhi kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Maana wewe ni Bwana umiliki ardhi na anga. Hakuna mchawi kuruka kwa anga hii wala kutua mahali hapa. Hakuna uchawi wala uganga wala ushirikina. Ninatangaza neema kwa ardhi, ninatangaza neema kwa anga hii, ninatangaza neema ya ufungulivu mahali hapa, ninatangaza neema yako Kristo aliye Bwana wetu. Ninaita neema yako mfalme wa uzima. Inua mikono yako, shukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mwambie asante kwa mkono wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi tunakwenda kumsifu Mungu. Sifa na maabudu, praise team karibuni. Na baada ya hapo kuna neno, na baada ya neno kwaya zetu za Sayuni, kwa maana ya Jerusalemu na Sayuni watatoa huduma. Kwa hiyo usiondoke. Baada ya neno huduma zitaendelea mahali hapa. Basi praise team karibuni, na baada ya hapo mhubiri atakuwa akipanga. Karibu.
Inua mikono yako namna hii. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kama nipo ni kwa neema yako. Wapo waliokuwa kama mimi, walisafiri kama ninavyosafiri, walipata ajali wala hawakusalimika. Mimi bado niko hai. Wapo waliougua kama ninavyouguaga, wao hawakupona.
Unaona ninakukosea, mimi si chochote. Daudi anasema mimi ni sisimizi tu, naiomba neema yako. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wako. Imba, nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wako. Kombolewa,
Sema e Yesu, sema e Yesu. Ikiwa kuna sababu yoyote inaweza kufanya nisione uwepo wako, naomba unisamehe, naomba unioshe. Ikiwa kuna udhaifu wowote unaweza kusababisha nisijibiwe, naomba unisamehe. Paza sauti yako tuombe rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi Mfalme, naomba rehema na neema yako na mkono wako wenye nguvu. Naomba toba kwa ajili ya kila yeyote aliyekanyaga mahali hapa, hata walioko majumbani watakaokuja kesho, hata watakaokuja baadaye. Naomba toba kwa ajili ya ardhi na anga hii. Yeyote aliyekanyaga hapa, awe anakuamini asiwe anakuamini, naomba neema yako na mkono wako wenye nguvu, Kristo aliye Bwana wetu, Mfalme wa amani. Nimeshuka mbele zako Bwana wangu na Mwokozi, nimekuja mbele za uso wako, ninakuamini wewe. Bila wewe si chochote, bila wewe sio
Bwana wangu na Mwokozi, bila wewe mimi si chochote Kristo. Yeyote aliyeko hapa hana chochote, maana hata pumzi tunaoivuta umetupa neema tu. Niko machoni pako, naomba rehema, naomba neema yako, naomba mkono wako, naomba rehema na neema, naomba rehema na neema, naomba rehema zako Bwana wangu na Mwokozi. Nimeshuka machoni pako, nimeshuka mbele za uso wako, nikubaliwe mbele zako Bwana wangu. Nakumbuka ulikonitoa ni kwa neema, nakumbuka ulikonitoa, nakumbuka ulikonitoa. Ndiyo maana hata sasa niko mbele za uso wako, niko machoni pako, naomba fadhili zako Bwana, ukitukubali. Ndivyo Joshua na Kalebu walivyosema. Wakati wenza wanasema tulienda huko tukawaona Wanefi wana Wanaki, Joshua na Kalebu wanasema ikiwa Bwana ametupa kibali, tutautakabari huo mji. Hao watu ni wetu, ni nyama zetu, hawa tumeweka mikononi mwetu. Kawaambia Yeriko, nimeiweka mikononi mwenu. Naiomba neema yako na mkono wako. Asante kwa kuwa ni Kristo Bwana wetu Mfalme. Soma nami kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 mstari wa 10. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 na ule mstari wa 10. Wakati niko naandaa kwa ajili ya kuzungumza na wewe, Bwana amenipa vitu vingi vya kuzungumza na wewe. Lakini wakati tuko mle ndani, ule muda tulikuwa tumepumzika pale, Bwana alisema kitu na mimi na nikaanza kuandika, nikaomba waniletee vitabu. Bwana aliniambia kabla hujafikiria chochote, wafundishe watu toba ya kweli, kwa sababu hata wangeponywa wakapewa vitu, kama hawana toba ya kweli, bado shetani atawapokonya. Haleluya. Bwana kaniambia leo watu waombe msamaha, na nikaanza kuandika. Nafikiri kuta niko naandika kwenye, lakini nilichokijua, nilichokielewa, mna neema. Mahali kote ambako nimeenda, Mungu akaniambia watu waombee toba, waombee rehema. Hao watu baadaye Bwana anawapeleka mbali sana. Wala msiogope wachawi wa mahali hapa. Eneo hili lina wachawi kweli sana sana sana, lakini pia kuna watu wasiotaka injili kabisa kabisa kabisa. Mtumishi, Bwana anachosema ni ukweli. Bwana amesema nawe vitu vingi. Mungu amesema vitu vingi sana nawe mtumishi. Ndicho Mungu alichonisemesha wakati niko mle ndani. Na kama utasimama vizuri, usidanganywe na chochote, Mungu atakupeleka mbali zaidi. Na hata ulioyapoteza wala hujapoteza, Bwana amekuwekea. Eneo hili kuna neema ya makanisa, kuna neema ya neno la Mungu.
Lakini pia kuna upinzani pia mkubwa, watu wanawanga sana. Mwenyekiti na diwani, serikali yangu ya mbinguni inaniambia amani na ulinzi tumefaulu, ila kuna watu bado wanasumbua watu. Eneo hili watu wanawanga sana, na wengine mpaka wamo makanisani, wamejiunga na makanisa kama dini, kwa sababu mtu kama hasari, watu wanamuuliza mbona we hausali, unasali wapi? Ili awe na mahali pa kutaja kwamba nasali mahali fulani. Wanasali lakini asili hawaiachi. Kama mtu alienda kanisani na tunguri, anaendelea kuwa nalo. Na waeleza ukweli, kama mtu alienda kanisani na tunguri, haachi tunguri, isipokuwa anaenda nalo mchana kanisani, ikifika usiku anaruka na wale ambao alikuwa anawakemea mchana. Haleluya, haleluya. Na watu hawataki injili ya kweli eneo hili kabisa. Wakipata wale janja janja wa kuwaogesha mafuta na kufanyaje, hilo kanisa hapa litapaa. Lakini injili ya kweli, na kueleza kitu ambacho Mungu amenisemesha. Sisi ni mara ya kwanza ukanyaga hapa. Hata wakati watoto tumekuja tunauliza mpaka watu watusubiri huko. Sidhani kama kuna hata mwanazuoni ambaye alikuwa anapajua hapa. Lakini Bwana akaniambia nitakupa uwazi wa mioyo ya watu wa mahali hapa. Na ukisimama kiroho sawa sawa, vita inayokuinukia ni kubwa kuliko hata vita iliyoinuka ukiwa kwenye upagani. Ni nini? Kuna ufalme usiotaka kuvunjika. Kuna nguvu ya kishirikina isiyotaka kufanyaje? Kupasuka. Lakini kusudi la Mungu ni kutaka watu wamjue Mungu, waokoke. Watu wakiokoka, hata viongozi wa serikali nakwambia watatumia nguvu. Watu wakimjua Mungu vizuri, hata viongozi wa serikali hawatatumia nguvu. Kwa nini? Kwa sababu sheria za katiba yetu ukiangalia na kwenye Biblia, kile wanachokataza na kwenye Biblia wanafanyaje? Inakataza. Kwa watu wakijua neno la Mungu vilivyo, wakaogopa dhambi, maana dhambi tunaoikataza ndicho serikali inachokataza. Watu hawataiba, hawatasumbua watu, hawatachukuliana wake, hawatafanyaje. Kwa hiyo serikali itaongoza watu ambao ni waelewa, watu ambao wanaongozeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana ananisemesha, hatujaja bure, hatujaja bure. Na ndio maana akaniambia hayo uliyopanga kuzungumza weka pembeni, omba toba kwa ajili ya eneo hili. Eti sinaanza kuandika, tumefika pale, tumekaa huko tunataka kuja. Bwana akaniambia tulia, chukua kalamu na karatasi, andika yale uliyoyaandaa, weka pembeni, fuata ninachokuelekeza ili tufike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuombea wewe unaishi maeneo haya. Kama kuna mtu amevaa ngozi ya kondoo alafu usiku anakuangia, ataumbuka katika jina la Yesu. Nitakuombea wewe wa mahali hapa uliyekubali kukaribisha neno la Mungu. Yeyote anayefanya vita nawe katika siri, anayesababisha maisha yako yasichanue, anayesababisha maisha yako yasiwe vile unavyotamani ili umpende Mungu kwa furaha, yeyote atakayefanya vita nawe na mbingu zifanye vita naye katika jina la Yesu, na Bwana itangaze neema. Lakini jambo la kwanza, lazima utengeneze maisha Yako. Kama unaandika andika, mahusiano mazuri na Mungu yanafungua neema. Mahusiano mazuri na Mungu yanafungua neema. Kwa nini? Usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maana yako utakuwa na mahusiano mabaya na Mungu, na basi kuna mtu utamfurahisha, utakuwa na mahusiano mazuri na Ibilisi. Na kwa sababu kazi ya shetani hanaga jema, shetani hanaga zuri, hata ungemtumikia atakulipa mabaya. Shetani hata ungemfurahisha yeye hata kufurahisha, atakachokulipa dakika ya mwisho ni majonzi na maumivu. Lakini tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye anayesema kabla hujatungwa mimba nalikujua na kabla hujazaliwa nalikutakasa, kwa sababu yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo, anaitangaza neema na lile kusudi alilokusudia hata kabla hujazaliwa. Acha Bwana tangaza neema kwenye maisha yako. Kila mwenye pumzi mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi makubwa tena. Haleluya, haleluya. 19:10 anasemaje? Kutoka. Twende haraka.
19:10 Kutoka.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa.
enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho.
Sasa Bwana akamwambia Askofu Baraka, nenda kwa watu hao, ufanyeje? Waombee rehema, waombee utakaso. Bwana nataka tuwe na ushirika na yeye, halafu afanye vita ile ambayo tungeifanya sisi, yeye ifanye kwa niaba yetu. Piga makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Halafu anasemaje?
Wakazifua nguo zao,
Anasema wazifue nguo zao,
wawe tayari kwa siku ya tatu.
wawe tayari, kwa sababu atafanyaje? Ile sura ya 34 mstari wa 10 hadi 13 anasemaje? Anasema wakishafua mavazi yao, halafu afanye kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ehe, anasemaje? 34 mstari wa 10. 34 mstari wa 10.
34 mstari wa 10.
Ndiyo.
Akasema, tazama,
Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote.
nafanya agano mbele ya watu wangu wote,
Anasema waambie wajitakase, wafue mavazi yao, kwa sababu mimi nitashuka, halafu nitafanya agano mbele ya watu wote wa Nyasha na Nyasha na wapi na Kasulu na Kigoma yote na Tanzania yote. Halafu anasemaje?
nitatenda miujiza
Nitatenda miujiza. Hawa wakishafanya maagano na mimi, wakafanya mahusiano na mimi, watafanyaje?
ya namna isiyotendeka
Ya namna isiyotendeka katika dunia yote.
katika dunia yote.
Anasema wakiyafua mavazi yao. Tumishi, hili ni agano. Hili ni nini? Hili ni agano. Na hili agano likaishi kwenye maisha yako, na hili agano likaishi kwenye maisha ya watu wa mahali hapa, na hili agano likaishi na maisha ya watumishi wa mahali hapa. Anasema Bwana kamwambia Musa, nenda kwa watu hawa watakase leo na kesho, kwa sababu siku ya tatu nitafanya yale waliotamani niyafanye, na yale ambayo hawakutamani niyafanye nitayafanya. Alafu anasema ninafanya agano kwao kwa sababu nitafanya mambo makubwa, nitatenda miujiza ambayo haijafanyika mahali popote. Maana yake anaposema anafanya agano, anafanya mkataba. Anaposema anafanya mkataba, anafanya kiapo. Anaposema anafanya kiapo, maana yake atakuwa mwaminifu. Nasi tunamwambia Mungu, watu wa mahali hapa, utangaze neema na ufanye kiapo, maana wamekubali kuheshimisha jina lako mahali hapa, na Bwana ukatangaze neema yako. Bwana fanya agano na wewe. Kwa nini? Joshua ile sura ya kwanza mstari wa 3 anasemaje? Naomba usome hapa, tutarudi hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Bwana anataka watu watengeneze maisha yao. Watu wa mahali hapa, ile eneo kuna wachawi na wana nguvu.
Lakini mtu mmoja alisema hivi, shetani ni mwanaume kwa wanawake, ila sio mwanaume kwa. Unajua nataka kuzungumza nini? Mwanamke akiwa ameokoka hesabiwi kama mwanamke, ni sawa na mwanaume kama hamjui Mungu hahesabiwi kuwa mwanaume. Si unaelewa maandiko yanavyosema? Sasa wakati anasema shetani ni mwanaume kwa wanawake, maana anataka kusema hivi, shetani ana nguvu kwa wapagani, lakini kwa watu wa Mungu nakwambia tutamnyosha, tutamfyatisha mkia. Nilienda mahali tulikuwa na mkutano wa siku 5, kuna watu tulienda nao wakati huo nakumbuka. Tulipofika kwenye ule mkutano wakaanzisha vurugu makusudi kwamba ule mkutano hautafanyika. Wakati wanaanzisha vurugu walikuwa na bifu zao za makanisa nini, ninyi nimewashukuru sana, mna umoja. Wakawa wanasema tutaki mkutano ufanyike hapa. Yule askofu wa mahali pale Ngwabi anajua, akaniambia mchungaji, usifanye mkutano na utatokea nini? Nikamwambia mkutano nitafanya hapa. Wewe sijui nini, nikamwambia wewe subiri. Nikaenda kwa RPC. Nilipoenda nikamwambia 1 2 3, lakini kuna sehemu nilipiga simu kwa yeye, akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akamwambia kuna mtumishi yuko hapa, hakikisha na ulinzi afanye mkutano. Nilipoenda kwa RPC akaniambia wewe ndio fulani umetoka Goma? Nikamwambia ndio. Anasema kuna taarifa zako hapa. Tufanye nini? Wakasema tumeambiwa tukupe askari wakalinde mkononi. Nikamwambia askari na mabunduki kwenye mkutano sisi hatujazoea. Kwanza nani atakayekuja kwenye mkutano? Tutakapoenda na mabunduki watu wanasema wameenda kukamata, watasambaa. Na mimi nataka niwahubiri watu. Sasa nitahubiri kina nani? Wakasema basi wewe nenda, lakini tuhakikisha ulinzi upo, wala usiogope. Sisi ndio tutakuwa tunakupa taarifa. Na kweli walifanya vizuri. Watu walikuwa wananipa taarifa mpaka alianzisha vurugu. Wakaniambia kulikuwa na 1 2 3 4 5. Okay, sasa kilichotokea sio hicho ninachotaka kuzungumza. Kumbe lile eneo wachawi walifanya mikutano, wakasema tusikubali huu mkutano ufanyike. Sasa wale watu wakashawishiwa. Ndio maana sio kila mtu anayekushawishi jambo ukubaliane nalo. Kuna mwingine anakushawishi kwa faida yake binafsi. Kwa wakawa wanawashawishi watu wasikubali ule mkutano, lakini wao walikuwa rohoni wanakataa mambo ya rohoni, mambo yao yasiharibike. Sasa nilipoenda wakanipa barua, nikawaletea, nikawaambia atakayefanya fujo hapa atafungwa na jela, atauzia na funguo zitatupwa, hata zero hata ziona ziliko. Mnafanya vurugu kwa mambo ya kiroho. Bahati nzuri wakatulia, na ule mkutano ulikuwa na watu wengi. Sasa wakati niko nahubiri, Mungu akaniambia hivi, sasa kwa sababu walitaka kushindana na mimi, waombee, nenda uwazunguke. Nikaanza kuomba na wazunguka, kumbe na wao wametuma mawakala waje kwenye ule mkutano. Bwana akaniambia, nakupa wiki hizi, kila yeyote aliyepambana usifanye mkutano watamzika. Ndani ya wiki moja walizika wale makongo ni watano wanafuatana mpaka leo. Maana niliwaambia Mungu asipofanya hivyo hamtawezaga kufanya mkutano hata miaka mingine, watakuwa na wafanya hivi. Nikawaambia nimekuja, nimeaga, nimefanya maombi ya kutosha, hapa harudi mtu bila kufanya. Utafanya mkutano na utukufu wa Bwana utadhihirika. Okay, nini ninachotaka kuzungumza? Kama kuna mtu anaweza kuendelea kupambana na wewe, kama kuna mtu anaweza kashindana na wewe ili huduma isiendelee, hakuna kitu Mungu alicho na wivu nacho kama watumishi wake na kazi yake. Ndio maana nasema anayefanya vita nao anagusa mboni ya. Unajua nataka kuzungumza kitu gani? Nakwambia mtu hata angekuwa ni zezeta, ni mpole kiasi gani, peleka kidole kwenye macho yake, ukaona hajafanya hivyo na kuangalia ameshakufa huyo. Nakwambia kweli. Hata kuna mbona Yesu anakupenda ni mpole, peleka kidole kwenye jicho ufanye hivyo. Tuambia we mama, we baba, yani haruhusu, kwa sababu anajua hapa ni hatari. Sasa Mungu anasema anayefanya vita na watu wangu amegusa mboni ya jicho langu. Manake ni kitu kisichovumilika. Haleluya. Manake ni kitu kisichovumilika. Sasa nami ninasema tengenezeni maisha yenu, ili hata kama kungekuwa na watu kiasi gani wanaowakokota kuwarudisha nyuma, Wakifanya vita na ninyi, ninyi mseme haleluya. Hujafanya vita nami, umefanya vita na Mungu. Bwana atatangaza utukufu wake mahali hapa, na kama kunaweza kupandwa makanisa 15 kwa wakati mfupi, maana yake Mungu anakusudi na eneo hili. Maana yake Mungu kuna kitu anahitaji kufanya. Maana yake Mungu anahitaji kufungua watu wake. Maana yake Mungu anataka kufungua eneo hili. Maana yake Mungu anataka kutangaza baraka. Maana yake Mungu kuna kitu anachokusudia. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, wakati wanapofanya vikao vya mambo ya giza, wakati sisi tunapanda makanisa ili utukufu wa Bwana umrudie, nao wanapanda maajenti wao ili mambo yaharibike. Hayataharibika katika jina la Yesu mwana mle. Hayataharibika. Hata mapepo na majini yangetoka kuzimu kushambulia, tumekanyaganyasha na Bwana kaitangaza neema katika jina la Yesu mwana mle. Anasema nyayo zenu mahali zitakapokanyaga tutatangaza neema, nasi tunaitangaza neema kwenye ardhi. Tumekanyaga kwenye ardhi na Bwana kando ya mamlaka zote za uganga na uchawi, kila chochote kinachoshikwa kwa ajili ya walokole wasifanikiwe, chochote kinachofanyika ili watu wasiinuliwe wasifanikiwe, ninafuta katika jina la Yesu mwana mle. Anasemaje Joshua 1:3? Sikiliza anachokizungumza. Bwana amekuleta hapa makusudi katika jina la Yesu mwana mle. Anasemaje huyo?
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Nami ninasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako. Sasa zimekanyaga Kasulu, sasa zimekanyaga hapa. Bwana amewapa mtawale mahali hapa. Atakayefanya vita nanyi na Bwana afanye vita naye katika jina la Yesu. Maada Bwana ameruhusu nyayo zenu zikanyage mahali hapa, awape neema ya utawala, mbingu ziungane nanyi katika jina la Yesu. Ninafanya vita na yeyote atakayeinuka kushindana nanyi, iwe ni uchawi, ushirikina, mapepo, majini. Hata wangeenda kuzimu wakauza nafsi za watu, hata wangeenda kuzimu wakatoa makafara. Kuna kafara moja ya damu ya Yesu inayofuta makafara yote katika jina la Yesu, inayofuta kafara za damu za wanyama, damu za ndege, damu za wanadamu, ifute na itangaze neema katika jina la Yesu mwana mle. Anasema kila mahali ambapo nyayo zao zitakanyaga zitafanyaje? Ehe.
nimewapa ninyi
Anasema nimewapa ninyi. Sema amenipa mimi. Sema kwa sauti amenipa mimi. Sema kwa sauti amenipa mimi. Sema kwa sauti amenipa mimi. Wachawi hawatakuwa na mamlaka juu yangu, wala mapepo hatakuwa na mamlaka juu yangu, wala majini hatakuwa na mamlaka juu yangu, wala washirikina watakuwa na mamlaka juu yangu. Atakayetaja jina langu kwenye vilinge vyao, sema atapigwa hata kabla hajakamilisha mipango yao. Atashambuliwa na mbingu hata kabla hajakamilisha mipango yao. Anasemaje huyo?
kama nilivyomwapia Musa
Kama nilivyomwapia Musa,
tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni.
tangu jangwa hili na mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyofanya kiapo na Musa, ndivyo anavyofanya kiapo na wachungaji walioko hapa na viongozi walioko mahali hapa, na wewe uliyekanyaga mahali hapa, Bwana fanya agano na wewe. Unapotoka hapa utembee kikamanda, tena kwa kujiamini. Hata ungejua kuna mara kuna mchawi, mwambie Bwana amenipa mamlaka popote ninapokanyaga hapo napamiliki, na Bwana akupe hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Na chochote kilichofanywa kuwa mateka na kiwe huru kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Ndiyo, yeye ni Mungu anayetupenda kuliko mwanadamu anavyoweza kutafsiri. Acha utengeneze maisha yako ili uone utukufu wa Bwana. Ninakuapia, ninakueleza, Mungu aliyetuita tuna uhakika naye. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu namna hii, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu, sema kwa sauti Bwana Yesu. Toka mbele zako, toka machoni pako, toka mbele za uso wako, tumekuja miguuni pako, tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba tusamehe. Ikiwa kuna mahali popote mlango ulifunguka, ikiwa kuna mahali popote mlango ulifunguka, uwe wa magonjwa, Uwe wa umaskini, uwe wa kushambuliwa, uwe wa ugumu, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unikubali. Ninataka nione neema yako, nione mkono wako katika huduma hii, katika mkutano huu. Kama kuna chochote kinaweza kuharibu mahusiano mimi na wewe, Bwana unisamehe. Nataka nikuone. Sijakubali adui aendelee kunimiliki, sijakubali adui aendelee kunimiliki, sijakubali adui aendelee kunitawala. Inua mikono yako. Kipo kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wetu, kioshacho wako safi na uchafu
Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu,
Kama kuna kitu ninawinda, nawinda nisamehewe, maana nikisamehewa utaniponya, utanijibu. Kesho watu wote watakuwa kwenye maombi. Niliambiwa jambo hili kabla hatujaja, sasa nikataka kuwahurumia kwa sababu mmekuja na mlitoka alfajiri kwa wengine mpaka saa hii tulifika masaa chelewa, kukawa kuna sasa nilitaka kuwahurumia, nikawa nawaza leo ni sawa na maombi tuache. Bwana sana niambia, kwa nini nataka kuwahurumia? Kesho wote maombi, wote tutakuwa kwenye maombi, tutakula jioni. Nilikuwa nimeivuta nasema, Mungu, leo watu wameshinda kama maombi ni nini? Saa hizi Bwana ananiambia tena, kwa nini wewe unataka kuwahurumia? Unajua mambo wanayopambana nayo. Hata ingekuwa wiki singefunga. Kesho maombi, tutakula jioni baada ya kutoka hapa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako tena, sema Bwana Yesu. Sema niko mbele zako, nimekuja machoni pako, naomba unisamehe, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba unisafishe, naomba unikubali, neema yako iwe pamoja nami. Bwana, nimekuja unitazame. Nimekuja Bwana ili nikutane na mbingu. Nimekuja ili ufanye kwa ajili yangu. Nimekuja ili mbingu zinitazame. Paza sauti yako, anza kuomba. Paza sauti yako, anza kuomba. Paza sauti yako, anza kuomba. Nataka ujiombee toba, usiombee mahitaji yako. Usimwambie Bwana naomba uniponye, naomba unifungue. Bwana yeye anaweza kufanya kwa sababu anajua haja ya moyo wako. Ninachotaka mwambie Bwana unisamehe, kwa sababu kinachoweza kusababisha nisione utukufu wako ni dhambi na uovu. Kinachoweza kusababisha nikuone ni udhaifu tu. Mwambie Bwana nimekuja, naomba rehema, naomba neema yako. Mwambie Bwana nimetoka mbali, nimekuja hapa. Mwambie nimeacha kazi zangu, watu wamefunga maduka, watu wameacha kazi zao, watu wameomba ruhusa serikalini ili uje hapa. Mwambie Bwana sijaja kutazama mazingira, sijaja ili nione Kasulu, nimekuja ili nikuone wewe, nimekuja ili nikutane na wewe. Na ikiwa kuna sababu inaweza kusababisha nisione mkono wako, mwambie Bwana nimekuja. Omba, paza sauti yako, omba, paza sauti yako, omba, paza sauti yako. Mwambie Bwana nimekuja, nimekuja unitakase, nimekuja unikubali, nimekuja nione neema yako, nimekuja nione mkono wako, nimekuja nione nguvu yako, nimekuja nione fadhili zako. Nimekuja Bwana, usinyamaze kwa ajili yangu. Nimekuja pamoja na hivyo ninayo mizigo, moyo wangu umebeba mizigo mizito. Nimekuja nione utukufu wako, na ikiwa kuna mahali unaona naweza kuzuiliwa, nisamehe. Mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana nioshe, mwambie Bwana naomba neema yako, mwambie Bwana nioshe. Mjiombee, omba toba kwa ajili yako, omba toba kwa ajili ya ardhi hii na anga hii, omba toba kwa ajili ya Kigoma na Tanzania, omba toba kwa ajili ya Kasulu, omba toba kwa ajili ya Nyasha, omba toba kwa ajili ya mahali hapa, omba rehema kwa ajili ya mahali hapa, omba toba, ongeza sauti yako, omba toba kwa ajili yako mwenyewe, omba toba kwa ajili ya wanao, omba toba kwa ajili ya mmeo, kwa ajili ya mkeo. Mwambie Bwana ninaomba rehema, usinyamaze. Mwambie nimekuja Bwana, nimeshuka mbele za uso wako, nimeshuka machoni pako, nisamehe, nikubali. Ninaleta roho hizi mikononi mwako. Mimi ninajua ukimsamehe mtu hata kumponya utamponya jioni ya leo. Ninajua ukimsamehe Bwana hata kumfungua utamfungua jioni ya leo. Najua ukimsamehe Bwana aliyoyaona kuwa magumu yatakuwa mepesi. Ninajua Bwana ukimsamehe aliyoyaona mazito Bwana utayafanya mepesi. Kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi Mfalme, ninaanguka machoni pako na kuja mbele za uso wako. Ninakuja machoni pako Bwana, ninaomba rehema, Mfalme wa uzima, naomba neema yako. Ninashuka miguuni pako e Bwana, ninashuka mbele za uso wako. Kuna watu wamekuja hapa lakini mioyo imechoka. Kuna watu wamekuja hapa nje wanacheka lakini ndani kumeharibika. Nje wanacheka lakini wana uchungu uliopitiliza. Kuna watu wamekuja hapa lakini mioyo yao imechoka, wameshambuliwa mpaka wamechoka, wanashambuliwa hawapati msaada, wamewaza, wengine wamepambana wawezavyo, lakini wamefika mahala wamekata tamaa. Nani anayeweza kuwasaidia kama sio Yesu Kristo Bwana wetu? Shata ya karokoriamashi. Nani anaweza kusaidia roho hii? Ni kweli tunatamani utubariki, utuinue, lakini roho zetu zisipokuwa salama, mbona shetani anaweza kutupokonya? Lakini tukiwa na mahusiano mazuri na wewe, mbona utatuponya, halafu huo uzima utakuwa wetu.
Bwana utatuponya na tutaiona neema. Bwana unaweza kumbariki mtu aliyeko mahali hapa. Bwana unaweza kufungua milango. Raboshata yaka. Kuna mtu ni mtumishi miongoni mwa watumishi wageni, kuna jambo ulisingiziwa na wewe ukajua umesingiziwa, lakini wale walioambiwa wao wanaamini mpaka leo kwamba hakusingiziwa. Sasa mbaya, ulianza kuwaza hata kuacha huduma. Nimeona mtu analetwa mbele yangu, ameinama, moyo wake umejikunja, halafu ulifika mahara mpaka unasema kama Mungu umeniita, kwa nini umeruhusu haya? Kwa nini umeruhusu haya? Sasa Mungu hakuyaruhusu kwa sababu hajakuita, aliyaruhusu ili kuimarisha. Na waombee rehema hao waliotengeneza hayo, kwa sababu kitakachowatokea wao itakuwa mbaya. Bwana anasema waombee rehema, kwa sababu wanaweza kuja kubeba mzigo na roho ya malipizi ikawajilia juu kama Sauli. Wewe usitake mabaya kwao, wewe watakie mazuri. Hata kama wao walikutakia mabaya, wewe watakie mazuri. Bwana anasema wakati unapowatakia mazuri, unawaparia makaa ya moto, kwa sababu wewe hujawahukumu. Na wewe usiwahukumu kwa sababu sio kazi yako. Bwana anasema atakutetea, na wale walioamini hayo waliokusingizia, Bwana mwenyewe atasema nao. Na ipo siku Bwana atakupaka mafuta, na yeyote aliyetamani kupake kinyesi ili uonekane asiyefaa, watashangaa mbingu zinakuinua mbele yao, na Bwana ataitangaza. Karosha. Kama haujaokoka, naomba uje tukuombee toba. Kama maisha yako hayajaokoka, kama ulikuwa haujaokoka, kama ulikuwa hujaokoka na uko hapa, uje tukuombee toba. Kama ulikuwa hujaokoka na uko hapa, uje tukuombee toba. Na kama uliokoka ukarudi nyuma, uje tukuombee toba. Kama uliokoka ukarudi nyuma, uje tukuombee toba. Kama uliokoka ukarudi nyuma, uje tukuombee toba. Na kama haujaokoka, uje tukuombee toba. Sisi wote parapanda ikilia tunaenda mbinguni. Parapanda ikilia tunaenda mbinguni. Hiki ndicho Bwana alichokuwa anasema nasi. Na naelewa mtumishi, nitazame tu. Hiki ndicho Bwana alichokuwa anasema nasi. Eneo hili watu wana utayari wa kusali, lakini wokovu imekuwa hivi. Na Bwana ameniambia jaribu waite wale, lakini hapa kuna wachawi na wengine wanasubiri tukisambaa hapa waje wawange hapa kabisa. Na kueleza ukweli, eneo hili kuna Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Na kuwapia mtumishi kama Bwana aishivyo, kama watu watakuja kuwanga hapa, mtawakamata. Narudia tena, waje wawange tena, utaona kitakachowatokea, labda waamue kuokoka. Simama, inua mikono yako hivi. Kuna kazi kubwa Bwana ataifanya hapa. Ya kwanza ni kufungua roho za watu, na wengine mpaka wanakuja kwenye mikutano na hizi. Kuna twetu vibuyu tudogo tudogo. Kama kuna watu wanajua vibuyu, kuna tuvibuyu nakuta tunalingana hivi, natuvisha shanga. Hata hapa leo kuna mtu maana kakibuyu kadogo hivi, kakafunga hivi, kashushia na nguo hivi. Bwana akaniambia ndiyo maisha ya watu wengi, ndiyo maisha ya watu wengi. Ili eneo Bwana atawapa neema na litafunguliwa kabisa, litafunguliwa. Na kuna wakati mtaanza kuona watu watakuwa wanaleta matunguri, mtu anatubu mpaka vitu anavichukia anavileta. Naomba niombee toba mchungaji, ila naleta vitu. Lakini sasa watu wanatubu ila matunguri hawayatoi. Leo masaa yametukimbia. Inua mikono yako. Kesho tutakuwa kwenye maombi, tutashinda na maombi. Tutakuwa na semina saa ngapi hadi saa ngapi? Saa 3 mpaka saa 6, na saa 9 kamili tutakuwepo hapa. Ibada itakuwa imeanza. Ila sisi tutakuwepo saa 8, ila saa 9 kamili ibada itakuwa imeanza. Na kesho naamini hatutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na muda kufanya deliverance. Naamini hicho kitu. Wewe walete wagonjwa, walete wenye mahitaji, walete waliochoka. Wanakuambia mimi shangazi nimeshakata tamaa, mimi shangazi, mimi dada nimeshafanyaje. Walete, na muamini Mungu aliyetuita. Tutafanya maombi na atawatendea, na hao watashuhudia utukufu wa Bwana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, tunaliamini jina lako. Hili eneo tunaliacha mikononi mwako. Hili eneo tunaliacha mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya leo. Utupe neema ya kujiombea rehema, ya kujiombea toba, ya kujiombea neema. Ee Bwana Yesu, hata tunapokutana kesho saa 3 asubuhi tuwe bado tumeyafua mavazi yetu. Bwana tufundishe mwenyewe, Bwana tuongoze mwenyewe, Bwana sema nasi mwenyewe, Bwana tutengeneze mwenyewe, na vilivyofungwa vifunguliwe kwa jina la Yesu. Tamka maneno haya, sema roho za kuzimu, sema roho za kuzimu, na yeyote aliyetoa kafara kuzimu ili pasifanyike chochote mahali hapa, mtaa huu, watu wasishuhudie uzuri wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sema ewe kuzimu, utatapika kila ulichopewa kama sadaka, iwe sadaka za damu za wanyama, iwe kuna majina yote yaliyopelekwa kuzimu. Ewe kuzimu, utatapika, utaachilia, utawaka moto katika jina la Yesu. Washa moto dakika 2, washa moto kwa damu ya Yesu, washa moto kuzimu, washa moto kuzimu, washa moto kuzimu. Nimeona watu watatu ni kama wana kafara, lakini kama wanaingia kwenye mlango wa kuzimu.
Nilipouliza Bwana, Bwana akaniambia kuna watu waliotolea sadaka mkutano huu ili wapambane na mkutano huu. Waambie tunateketeza sadaka zote za makafara, tunateketeza kazi za giza, tunateketeza manuizi yote yaliyonuiwa, tunateketeza kila roho za uharibifu, tunateketeza kila kazi za giza, tunateketeza kila hewa chafu kwa damu ya Yesu, tunateketeza kwa mamlaka ya damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Tunatamka wingu lako, mkono wako wenye nguvu na wa ajabu, kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu, Mwokozi, Mfalme. Bwana, tunakiri moto wako, tunakiri mkono wako, tunakiri nguvu za Roho Mtakatifu. Tunafanya vita na roho za kuzimu, tunafanya vita na roho za kiganga, uchawi, ushirikina. Yeyote aliyetamka maneno ya kishirikina kwenye mkutano, yeyote aliyetamka kwa ajili ya wachungaji na watawala wa mahali hapa, kwa damu ya Yesu tunavunja, tunatokomeza kwa damu ya Yesu. Mwambie tunawasha moto kuzimu katika Yesu. Ongeza sauti yako, tunawasha moto kwa damu ya Yesu, tunawasha moto kwa damu ya Yesu, tunawasha, washa, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa kwa damu ya Yesu, washa moto kwa damu ya Yesu. Omba kwa ajili ya baadaye, omba kwa ajili ya kesho, omba kwa ajili ya kesho, omba kwa ajili ya kesho, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Shukuru Mungu, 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 shukuru Mungu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Bwana wetu na Mungu.
Yesu mfalme amani, wewe ni Mungu na utabaki kwa Mungu. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe kwa wema wako Bwana wangu. Asante kwa matendo yako mazuri na makubwa yalifanyika siku ya leo. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza, tunakusifu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa ajili ya baba yetu askofu, umempa uzima, umempa neema. Yesu Kristo, umelinda kanisa lako, umeenda Bwana. Yesu, tuko kwenye mawe Bwana mfalme. Acha tukuone siku tatu Bwana. Tunahitaji neema yako na mkono wako. Tunahitaji damu yako na neema yako. Acha tukuone Bwana ukidhihirika na kuonekana. Utukufu na heshima vitakurudia. Elishadai, mwamba imara, mfalme amani. Tunapoondoka mahali hapa tukaione neema yako, ukaondoke na kila mmoja mmoja, tukaione neema yako tena kesho Bwana, ukatujalie neema kuwepo mahali hapa. Utukufu na heshima vitakurudia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Msalimie jirani yako, mwambie barikiwa sana. Mwambie jirani barikiwa sana. Sasa jirani, kesho hakikisha unakuja na mwingine.